Nashukuru kabisa, ni mzima.
Uko poa, kazi inaendelea poa.
Kazi haiendelei poa, maana tuna huzuni sana. Tumempoteza kiungo muhimu sana katika nchi yetu. Raila Amolo Odinga, siwezi sema ninamkumbuka kwa neno moja ama mbili. Raila amefanya mambo mengi zaidi, mazuri zaidi, haswa haswa kwanza kinjenyene naweza mkumbuka kikubwa zaidi. Hakuna kiongozi aliwahi ajiri vijana, aliwahi leta mradi kwa vijana ambao umeajiri vijana kama Raila jinsi alivyoleta upande wa bodaboda. Raila alitusaidia sana, na hii sekta ya bodaboda imeajiri vijana wengi na imemaliza pia ule uhalifu, unaona. Alafu pia hii mambo ya ugatuzi, saa hii Kenya iko free, unaona. Hata kuongea kwangu hapa najivunia ni sababu ya huyo Raila.
Ni kwamba tumeona Obama watu wamekuwa wakimkashifu mitandaoni kwa kuchelewa kutoa pole kwa Raila Odinga, na wakati watu wanasema kwamba unamkumbuka kwamba Obama ni kama ndugu.
Ndio.
Nakumbuka kwamba Obama ni kama ndugu Raila Odinga. Kwa kuchelewa kwake kutoa pole kwa familia ya Odinga, watu wamekashifu sana.
Licha na kwamba ni kama Obama ni ndugu ya Raila kabisa, damu moja. Hata mimi ninazidi kumkashifu kabisa. Wajua ndugu yangu, hata kama yuko kule, mzungu alimaliza akasema home is the best. Obama akubali akatae, yule ako ni Mwafrika. Sasa kuto kupeana hata pole nyumbani, tumeshangaa sana, amechukua tamaduni za wazungu. Hata hatuna hana maana tena kuja Kenya, endelee kukaa huko tu.